Anasema sunna ya saba, takbiratu raf'i wal khafdhi au takbiratul intiqal. Anasema takbira za kuporomoka na kunyanyuka. Takbira za kuporomoka na kufanya nini? Na kunyanyuka. Sawa? Ile kusema Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, zile takbira zile zinazokunyanyua na kukushusha zile ni sunna haia. Mtu kama akufanya hiyo, akusema hivyo, na yeye anaswali tu peke yake, aswalishi watu wengine, hakuna neno. Anayeswalisha watu wengine lazima aseme ili wamfuate. Sisi tumeelewana? Lakini wakati mwingine utasikia imamu Allahu Akbar, zile za rafu za kunyanyuka na kuporomoka, na maamuma naye anatoa sauti kabisa. La, wewe kama unataka kuileta ilete tu kwa sauti ya chini, kwa sababu wewe sio imamu. Hii inakuwa ni sunna haia, takbira za kuporomoka na takbira za kunyanyuka ni sunna haia. Sawa. Nane, anasema atasbihu fi rukui wa sujudi. Sawa, tasbihi zile za kwenye kurukuu na kusujudu, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, zile tunazoleta tatu, hizi ni sunna haia. Sawa. Kwa mfano mtu arukuu tu hivi, arukuu bila kusema chochote, na akaenda akasujudu bila kusema chochote, swala yake ni sahihi, kwa sababu kule kurukuu ndiyo nguzo na kule kusujudu ndiyo nguzo. Zile tasbihi zinazosemwa mle si nguzo, si kwa nini si nguzo? Mtume anasema fa amma fi rukui fa'adhimu Allah, kwenye rukuu muadhimisheni Mwenyezi Mungu. Wa amma fi sujudi fasabbihu Allah, na mkiwa kwenye sujudu msabihini Mwenyezi Mungu. Sisi tumeelewa? Na hizi adhkari hizi utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam amezichukua kutoka kwa maswahaba. Kamsikia sahaba mmoja anasema neno, akasema hili liwekeni kwenye rukuu, kuonyesha kwamba hili neno si nguzo, ni sunna ambayo Mtume ameipendelea ije kwenye nini? Ije kwenye kipengele cha swala. Si tumeelewana? Tumeelewana jamani? Hapa tunaidadavua swala. Uwe unajua jambo gani lazima na jambo gani sio lazima. Lakini tunasema sunna. Je, sunna ndio unatakiwa uache? Hutakiwi? Hasa sunna yenyewe ikiwa imo ndani ya swala, hutakiwi kuiacha. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo tasbihi za kwenye rukuu na kwenye kusujudu hizi ni sunna haia, isipokuwa kwa Imamu Ahmad ibn Hanbal hizi ni wajibu. Kwa Imamu Ahmad ukiacha hizi utasujudi sijda sawa, kwa sababu yeye ukitoa nguzo zilizobaki vyote ni wajibu. Na wanazuoni wa fiqh hakuna kitu wameacha wajibu kwenye swala, hakuna, isipokuwa kwenye haji tu ndio utaona wametofautisha kati ya nguzo na wajibu. Lakini wanazuoni wote wa fiqh waliobaki hakuna kitu ambacho wanakiita wajibu kwenye swala isipokuwa Imamu Ahmad peke yake. Tumeelewana jamani? Haya.
9, ataaminu, kusema amin baada ya wala dhalin, kusema amin ni sunna haia. Na leo tumekuwa wavivu sisi wa kuitika amin. Imamu anasoma hapa wala dhalin na tumejaa msikiti, lakini hadha almasjid la yahtaz, msikiti huu hautikisiki kwa ile amin. Masahaba walikuwa msikiti unatikisika ile kwa ile amin, na hii ni kwa sababu sisi hatujui maana yake. Ndio matatizo tuliokuwa nayo sisi, hatujui maana ya amin. Amin maana yake Allahumma taqabbal, Mwenyezi Mungu tukubalie. Sawa. Mtume anasema katika hadithi al-Qudusi, anasema Allah tabaraka wa taala, kasamtu salata baini wa baina abdi, nimeigawa swala kati yangu mimi na mja wangu. Kipengele cha kwanza chote ni cha Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah Arrahmanir Rahim Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hadha lillah, hizi ni sifa za nani? Za Allah. Sawa. Ukianza hapa ihdina siratal mustaqim, anasema hadha liabdi, haya ni maombi ya mja wangu. Sasa haya ni yako. Sasa unapokwenda wala dhalim kwenye maombi lazima useme, ili wewe na imamu mshirikiane kwenye haya maombi. Lakini kwa bahati mbaya watu wengi hawajui. Sawa? Na ndio maana kwenye dua anasoma mtu mmoja, wengine wanasema amin. Kile kitendo cha kusema amin ni kama vile na wewe umeisoma ile dua, yaani wote mmeshirikiana katika kusoma. Wakati kasoma dua mtu mmoja, lakini kile kitendo cha kusema amin, nyinyi wote mliosema amin mmeshiriki kwenye kusoma ile dua. Sawa sawa ya shabab. Kwa hiyo amin inataka kishindo mpaka Mwenyezi Mungu anasema hawa waja wangu hao habari zao nzito kweli, wanaitaka hii dua. Sio maneno ya mchezo Sheikh. Tuongoze katika huu Uislamu, tufe kwenye huu Uislamu. Mwenyezi Mungu situtoe kwenye huu Uislamu mpaka tufe. Wewe unafikiri hilo dua dogo hilo? Utuongoze katika Uislamu wa wale ambao uliowaneemesha, manabii, mashuhada, waswalihin. Wewe ufikie daraja hilo, dua dogo hilo. Ghairi maghdubi alaihim, sio njia ya wale ulio wakasirikia, wala dhalin, wala wale waliopotea, huko usitupeleke. Dua dogo hilo, alafu unaitika amini mvivu. Kama unataka kulala. Lakini mtu akifunga goli wa timu yako unashangilia mpaka shati unavua. Uwanja ule huo unalindima ule. Na ni upuuzi tu ule. Wale wanalindima kule, wala hamna mtu aliyewaambia wala tukifunga hapa mpige makelele. Lakini raha waliokuwa nayo wanapiga makelele. Raha waliokuwa nayo waumini kwenye swala, wakisikia wala dhalin, hiyo amina yao inatikisa msikiti. Sasa mtihani. Karibu shehe wangu.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Hapo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tumalizie hizo dakika zilizobaki, muda maswali utakuwa kesho. Tumalizie hizo sunna haia zilizobaki. Kama tutakuwa na dakika moja mbili, tutaulizana. Sunna namba 10 anasema qaulu samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamd au rabbana lakal hamd. Hii wao inakuwa ni wao ziada, rabbana walakal hamdu au rabbana lakal hamdu. Hii vile vile ni sunna haia, ni sunna haia fil i'tidali. Shekhe anasema wakati una itadili, wakati unatoka kwenye rukuu. Sawa sawa jamani. 11, al-iftirashu fi jamii jalasati, kukaa mkao wa iftirash katika vikazi vyote vya swala, yani isipokuwa kwenye tashahudi ya mwisho. Atasema hapa Shekhe al-iftirashu. Al-iftirashu ni kukalia mguu wa kushoto na kunyosha mguu wa kulia. Hii inaitwa iftirash. Kikazi kile ambacho mtu anakaa baada ya rakaa mbili, ni sunna kukaa iftirash. Lakini wakaifama kada jaza, yani kwenye swala vyovyote utakavyokaa inaruhusiwa, isipokuwa mikao ambayo Mtume ameikataza. Ikaa, kukaa kama mbwa au kukaa kama nyani, Mtume amekataza. Ukitoa hiyo mikao, vyovyote utakavyokaa inaruhusiwa. Inafanya nini? Inaruhusiwa. Kama kukaa kama alivyokaa shehe wangu hapo, huyo nyuma yako alivaa fulana ya kijani, huo mkao msikitini hauruhusiwi. Yaani kukaa mkono mmoja ukawa huku nyuma alafu wewe ukawa mbele, hairuhusiwi. Yaani kinachoruhusiwa msikitini, unaweza kuweka mikono yote nyuma, hii inaruhusiwa. Lakini kuweka mkono mmoja nyuma alafu kwa umeuegemea msikitini hairuhusiwi. Imekuja makatazo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaa hivyo nilivyokataza tu, jaribu. Kukaa hivyo hairuhusiwi. Lakini ukiweka mikono yote huko nyuma, hivyo inaruhusiwa. Hivyo inaruhusiwa. Au mkono huo unaoegemea uwe sambamba na uwe sambamba, yani usirudi nyuma, uwe sambamba kabisa hapa. Lakini kuweka mkono mmoja huku kama stendi hairuhusiwi. Sawa? Kwa hiyo al-iftirash Tunajua mkao wa iftirashi. Nani atatukalia iftirashi? Njoo njoo kae iftirashi. Hiyo ndio inaitwa iftirashi. Sawa? Kukaa hivyo ni sunna. Sawa? 12, atawaruku fi jalsati al-akhira, kukaa tawaruku katika kikao cha mwisho cha swala. Kama ni swala ya rakaa tatu, kile kikazi cha mwisho. Kama ni swala ya rakaa nne, kile kikazi cha mwisho. Kama ni swala ya rakaa mbili, kile kikazi cha mwisho, unakaa tawaruku. Sawa? Nani atatukalia tawaruku? Tawaruku ni kukalia tako la kushoto wakati mguu wa kushoto unachomoka upande wa mguu wa kulia, na wakati huo huo mguu wa kulia unakuwa umesimama kama ilivyokuwa atawaruku. Nani atatukalia atawaruku? Hiyo inaitwa tawaruku. Unakalia mguu wa kushoto, hii ni sunna. Sawa? Lakini mtu anaweza akakaa tahiyatu kama alivyokaa shehe wangu kule nyuma, unamwona yule kwenye begi kule, anaweza akakaa mtu tahiyatu vile, wakaifama kada jaza, vyovyote utakavyokuwa umekaa kwenye swala inajuzu, lakini ukitaka kukaa sunna utakaa iftirash au tawarruk. Hata ukikaa kama unataka kula ubwabwa kama shehe wangu hapa na huyu bwana na mzee wangu hapa, umekaa hivi sawa, inaruhusiwa, swala yako haibatiliki, lakini utakuwa umekosa sunna. Sunna ime ukae iftirash au ukae tawarruk basi. Na ndio maana kwenye nguzo kule tulisema aljulusu fi tashahudi al-akhir, ni nguzo kukaa katika tashahudi ya mwisho. Nguzo ni kukaa. Namna gani ukae? Vyovyote utakavyokaa, lakini ukitaka kukaa kwa sunna ya mwisho utakaa tawarruk, ya katikati utakaa iftirash. Sawa? Na kama hukukaa iftirash kwenye jalsatil ula, kikao cha kwanza hukukaa iftirash, kwenye jalsa ya mwisho hukukaa tawaruki, hakuna sijati, lakini utakuwa umekosa nini? Sunna. Utakuwa umejipunguzia thawabu katika hiyo swala, ndio kitakachokukuta. Sawa? Anasema ya 13, wadu yadaini ala alfakhadhaini, ni kuweka mikono miwili kwenye mapaja kwenye kikazi cha mwisho au kikazi cha kwanza, kuweka mikono miwili kwenye mapaja. Fi tashahudi, katika tashahudi. Sawa? Kuweka mikono miwili kwenye mapaja katika tashahudi. Sawa? Wabastul yusra, na kunyoosha vidole vya mkono wa kushoto. Wa qabdul yumna, na kuvishika na kuvikunja vidole vya mkono wa kulia. Illa almusabbiha, isipokuwa kidole cha musabbiha hiki utakunja vyote vilivyobaki kwa vya mkono wa kulia isipokuwa musabbiha. Sawa? Hizi zote ni sunna haia. Kwa mfano mtu mikono yote kanyosha, wa kushoto vidole kanyosha, wa kulia vidole kanyosha, hakukunja. Lakini kule kwenye tashahudi vidole kanyosha vya kulia, kwenye tashahudi akanyosha tu kidole, wakati vidole amekunjua akanyosha kidole tu cha musabbiha. Tashahudi yake sahihi sahihi, lakini amekosa nini? Amekosa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tumeelewana jamani? Kwa hiyo lazima tujue. Kuweka mikono miwili kwenye mapaja ni sunna. Mtu akidumbukiza hapa katikati anasema ashhadu an la ilaha, mikono yake iko katikati humu, tashahudi yake ni sawa sawa sawa, lakini amekosa nini? Sawa. Kunyosha kidole wakati wa tashahudi, kunyosha kule kidole ni sunna. Kama mtu atatoa tashahudi ya kunyosha kidole, swala yake imeharibika? Haijaharibika, lakini atajikuwa amejipunguzia thawabu, kwa sababu hizi sunna Mtume kazileta linazdada thawaban, ili tuzidishe thawabu kwenye swala yetu. Kwa hiyo ni vitu vya kuchunga sana, kwa sababu kila mtu anataka thawabu nyingi. Sasa thawabu zisikukose. Thawabu zisikukose. Nafikiri tumemaliza sunna za haia. Kesho inshallah tutakuja kuanza fima bado moja, ataslimatu thania, kutoa salamu ya pili. Na hii tulishazungumzia. Nguzo ni salamu moja. Katika madhehebu ya Imam Shafi tumezungumza kwamba ukitoa salamu moja tu ile assalamu alaikum wa rahmatullah, na kugeuka vile vile ni sunna, sio lazima. Mtu anaweza akatoa salamu wala hakugeuka, assalamu alaikum wa rahmatullah, na kanuia kutoka kwenye swala, swala imekwisha. Kugeuka ni sunna, sawa. Na salamu ya pili vile vile ni nini? Ni sunna. Salamu ya pili ni sunna, isipokuwa katika madhehebu ya Imamu Ahmad tulishazungumza, yeye salamu zote mbili ni wajibu. Lakini jamhuri, Abu Hanifa, Malik na Imam Shafi, salamu moja tu ndio nguzo. Kwa Imamu Ahmad salamu zote mbili ni nguzo. Sisi jamhuri, ukitoa salamu ya kwanza udhu wako ukaharibika, upepo ukatoka, umeshatoa salamu ile ya nguzo, swala yako ni sahihi. Kabla hujatoa salamu ya pili, salamu ya kwanza ukatoa ambayo ni nguzo, ushatoka kwenye swala, umeshatoka kwenye swala, kwa sababu riwaya zipo zinazoonyesha kwamba Mtume alitoa salamu moja tu. Riwaya zipo ambazo zinaonyesha Mtume alitoa salamu moja tu. Tukomee hapo insha Allah taala. Kesho tutakuja kuendelea fima tukhalifu almar'atu ar-rajula fi salat, mambo ambayo mwanamke anatakiwa aende kinyume na mwanaume katika swala, na ni maswala muhimu sana ya kujifunza. Kitu gani sisi tunakosana kati ya mwanamke na mwanaume kwenye swala? Haya ndio tutaanza nayo kesho biidhnillah. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.